Tunakwenda wanaume, tumevua nguo. Big up.
Vijana mmechoka?
Bado.
Vijana mmechoka?
Bado.
Kisugu umechoka?
Bado.
Mbona urukiruki? Hem, tuone.
Bado.
Tuone.
Bado.
Watu wanataka kuona.
Jiwelo, jiwelo, jiwelo.
Watu wanataka kuona Kisugu.
Bado. Niko vizuri, niko fiti, niko sawa sawa.
Sawa sawa.
Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Salum Abdalla, mwenyekiti wa Simba Mzee Mangungu, bodi ya wajumbe, wakurugenzi wa bodi ya Simba, na kwa niaba ya Simba Makini tawi langu amenituma kuhakikisha kwamba nafika katika mlima wa Kilimanjaro, kilele cha juu Uhuru Park. Niko na ndugu yangu Dickson Masanja kutoka Clouds Media. Tunakwenda, tunapambana na tunahakikisha tutafika kileleni. Bana, kibegi kule kimetangulia.
Eh bwana, Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Twende nacho. Twende nacho kibegi.
Njia ndio hiyo kama mnavyoona Kisugu anapasua kwa kukimbia.
Oya, funguo nayo kibegi. So ufike juu ukasema funguo hauna.
Yani iko kwenye mfuko wa zipu.
Ukasema funguo haipo.
Inavunjwaga hata kwa fundi.
Eh?
Oh, Isikamilike.
Tuna uhakika.
Hapa hata mtu afe ngoma lazima ifike.
Wapi huku?
Nyosha.
Nyosha. Hii ni sehemu ya gari.
Umechukua video?
Video.
Sasa ndo tayari tuko njiani, tuko na mheshimiwa hapa, ndio mwenye dhamana kubwa ya hichi kibegi ambacho alichodhaminiwa huko kushoto kwangu na mtaalamu Majapa mwana Simba kindakindaki, tukiwa katika safari ambayo tunaelekea kukipeleka kibegi juu ya mlima. Safari tunakwenda mdogo mdogo, haihitajiki kutumia nguvu nyingi. Hali ya hewa sio ngumu sana, ni kweli kwamba kibaridi kipo, lakini hali ya hewa sio ngumu sana kiasi kwamba unaona hata mimi nipiga jezi yangu kama kawaida, tukienda mdogo mdogo tukiwa na kibegi. Lakini uzuri wa hichi kibegi na kilichofurahisha kabisa, kina kufuri ya kisasa kabisa ambayo kibegi imepigwa hii kufuri. Lakini tukienda mdogo mdogo tukiongozwa na mtaalamu hapa, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba tutafika salama.
Kibegi
mdogo mdogo ondoka, mdogo mdogo
ndo mwendo, ndo mwendo.
Kibegi kinaenda Uhuru.
Kibegi kinaenda Uhuru bwana.
Kibegi kinaenda Uhuru kufanya mambo yake.